Na Corona na sasa tumekutana na mheshimiwa diwani na meneja wa kwanza kabisa wa muziki Tanzania, Mkubwa Fella. Habari?
Salama kabisa.
Wema.
Alhamdulillah.
Tayari tunaona janga la corona limeshakuwa kubwa na leo tumepata kifo cha mwenzetu ametangulia kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona. Unaweza ukazungumziaje?
Unajua anapoondoka mtu lazima tuchukulie kwamba msiba hakuna kuzoeleka. Maumivu yanakuwepo, lakini vile vile katika imani yangu nasema almusiba sababu. Kila msiba utakuwa na sababu yake. Tumesemekana, imesemwa na wataalam kwamba naye mwenzetu kaondoka na corona, ili gonjwa hili. Na Mheshimiwa Rais ashalisemea sana, Waziri Mkuu Mama Samia Suluhu, lakini vile vile mpaka dada yetu Ummy Mwalimu naye ameshasemea sana. Kikubwa sisi kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu tuliobakia tupate somo kupitia kwa marehemu huyu aliondoka leo. Lakini mbali na hapo tuwe wasikivu kwa masikio yote sasa. Maanake mwanzo watu tuko kama tunaambiwa kitu ziaki iko nyingi kuliko ukweli. Lakini kwa paka naondoka mtu tujue kabisa ugonjwa upo. Lakini vile vile tujengee sasa, tutoe elimu sana hususan na watu hawa, tunaweza kusema watu wenye watu. Mtu mwenye mtu, maana yake anazungumza ukiwa kiongozi tayari una watu, ukiwa msanii una watu, yani ukiwa na familia yako tayari una watu. Kwa hiyo sisi ndio tuwe walimu wakubwa, baada ya kila tukipigiwa maagizo na watu wa afya, basi tuzingatie na sisi tutoe elimu kwa watoto wetu. Maana kuna watu wengine wanaona watoto wao walivyoambiwa bwana wasende shule, wanaona kama wamepata nafuu kutokutoa nauli. Kumbe hakuna unafuu kutoa nauli. Mmeambiwa warudi watoto nyumbani, tuwalinde, tulinde afya zetu. Inawezekana mtoto asilete, lakini unaweza ukaleta baba ukitoka kwenye shughuli zako. Kwa hiyo hata sisi mababa tukiwa kwenye mizunguko yetu, vile vielekezi tulioambiwa kwamba tunawe, tusalimiane kwa mikono, vyote tuvizingatie, japokuwa vigumu kwa taifa letu, kwa sababu tangu tuzaliwe unalazimishwa kumshika mjomba wako mkono, ujambo wewe. Kwa hiyo sasa leo ukimwambia bwana mtu mwambie hivi ni ngumu, lakini inabidi. Naona kama hapa sasa hivi nataka nikuguse. Umeona? Kwa hiyo la msingi tuzingatie haya tunayoelekezwa.
Okay. Watanzania baadhi au walio wachache wanachukulia kawaida ili tatizo na wanahisi kwamba ni tatizo labda la wazungu, sisi wa Afrika haliwezi kutudhuru kiasi hicho. Unaweza kuambia nini ambao wanachukulia poa ili tatizo?
Tushatangaziwa kwamba kuna mwenzetu mmoja katangulia mbele yake, na mwenzetu yule tunamjua wote. Kama mimi ni mtu wa Temeke, yule ndugu yangu ninamjua sana. Alafu mimi ni shabiki au mwanachama wa Simba Sports Club, yule mtu namjua. Kwa hiyo la msingi, ukijifanya bado huamini, tunakwambia sisi tunayemjua, serikali yenye kutangaza mtu wake leo amepotea, si ndio? Maana amepotea, maana amefariki, ameondoka katika dunia yetu hii. Mungu kamuita hakika kwa ugonjwa huo. Kwa hiyo na saa nyingine labda ugonjwa usingetokea, saa nyingine angeendelea kuishi. Kwa hiyo lazima tuwe makini, ziaka au ziaki zile tuziondoe. Kuna watu wanaposti ujinga ujinga tu, kuna yani wanatoa vitu vya magharibi huko wanaviweka kwetu sisi, japokuwa yani tu kama tunahama kwenye ukweli tunaanza kutishana uongo uongo, au tunaenda kusababisha kwamba watu wadharau kama ugonjwa upo, lakini ugonjwa ni upo. Tuzingatie tunayoambiwa na viongozi wetu.
Okay, sawa. Ili tatizo najua wewe limekugusa pia moja kwa moja kupitia meneja mwenzio wa WCB Sallam. So far sasa hivi anaendeleaje kwanza?
Salamu, mimi na utaratibu wa kumpigia salamu usiku na namna vile nampigia salamu asubuhi. Bahati nzuri leo aliona nimechelewa kumpigia, kanipigia saa 3 asubuhi leo. Maana nampigiaga mimi mapema. Lakini leo kidogo inaonekana nilichelewa mimi kumpigia, akanipigia, akaniambia hali yake inaendelea. Maana yake uzuri huko anapofanywa tiba kila baada ya muda unachukua zile sample unamwangalia anaendeleaje, anaendeleaje, lakini mpaka sasa hivi amerecover vizuri. Kwa hiyo inawezekana akimaliza hizi muda wake hizi siku 2 siku 3 anaweza naye akaruhusiwa, lakini anaendelea vizuri. Mpaka leo nimeongea naye, anaendelea hali yake vizuri.
Na wasanii wako pia walikuwa karantini kwa muda wa siku 14.
Kuwa karantini sio kwamba ndio unaumwa. Wenyewe wasomi au madaktari,
Yaani kwa maana walienda kwa ajili ya
msikizaji mzuri ndio msemaji mzuri, ndugu mwandishi. Yaani walienda kantini kwa sababu walitoka nje. Kutoka nje mwenzetu mmoja naye akaumwa, ndio huyo Salamu. Kwa hiyo wale wakaambiwa kabisa na Wizara ya Afya, tafuteni sehemu mjiweke kwa siku 14.
Corona ina tabia ya kujificha, lakini baadaye inawezekana baada ya siku 13 12 ukasikia imejitokeza. Kwa hiyo la msingi wapo, sio kwamba wanaumwa, walikwenda kwa sababu ya kujiangalia zile siku zao. Kama kutatokea shida, basi shida wasiambukize watu wengine.
Lakini katika hizi siku ambazo wamekuwa wakikaa kule na kucheki afya zao, hakuna shida ambayo imetokeza nyingine?
Naam. Hakuna shida, na bahati nzuri kule sio kwamba wamekaa tu wanacheza cheza tu. Kule kila baada ya muda kuna mtabibu anakwenda anawacheki afya zao na anawaambia bwana, naona mkonomo, endeleeni kumaliza siku zenu, mradi huku tunaangalia. Kwa hiyo check up wanafanywa kila baada ya muda siku kadhaa.
Okay. Sasa kuna mabadiliko yote ya ratiba ya Mkubwa Fella kwenye kazi na nyumbani kutokana na tatizo hili?
Kwanza sio kwa Mkubwa Fella, sema kwa Tanzania. Unajua kwanza kama sisi tunafanya pato la kuishi kwenye mziki, ukiwa meneja, ukiwa msanii, sisi ndio tunatakiwa tumkae sana na Mungu, tumuombe. Tuwe serious kwenye kumuomba Mungu. Tulipokosea atusamehe. Iwe sisi wawe wenzetu. Maana unaweza ukaletewa shida kwa sababu ya mwenzio. Unaweza ukaletewa shida kwa sababu ya nchi jirani, au unaweza ukaletewa shida kwa taifa jirani. Pita dada, hamna shida. Pita. Wananchi wakuone, maana wanakuangalia kwa mbele tu.
Jamani, kalaba.
Kwa hiyo kwamba astaghfirullah. Kwa hiyo lazima bwana, mbona nichekesha rafiki yangu? Kwa hiyo lazima tuwe makini, kwa sababu mwisho wa siku shabiki mzuri mwenye afya bora. Lakini kama mtu hana afya bora afu na miela yuko kitandani, sio shabiki tena kwako, ni mgonjwa. Kwa hiyo lazima tuwaambie mashabiki wetu wajihadhari na ugonjwa wa corona upo, tena kwenye ukweli. Tusifanye kwamba tunaficha ficha. Yaani shabiki unamfanyia masiara, shabiki naye anakoti zile masiara yako. Kwa hiyo la msingi tuwaambie, kwa sababu mwisho wa siku shabiki akiwa na afya njema ndio yule anamwambukiza mwenzie na mwenzie na mwenzie mpaka unakuwa na mashabiki wengi. Kwa hiyo la msingi naomba kipindi hichi tuwe serious sana, na tushaona Mungu atuonyesha mfano kwamba kuna mmoja mwenzenu anatangulia. Kwa hiyo huwezi jua kesho au baadaye au nani au nani au nani. Unaelewa ndugu mwandishi, inawezekana hata kesho kwa wewe au mimi. Kwa hiyo la msingi lazima tuwe sasa serious sasa.
Mkubwa kwenye muziki kama nimesema, umekuwa mlezi sasa hivi na umekuwa kama baba wa muziki wa Bongo Flava kutokana na vitu ambavyo unavifanya.
Naam.
Mwanafa alijitangaza kuwa na virusi vya corona na nia yake labda ilikuwa ni kuwapasha habari jamii kwamba asichukulie poa ili tatizo lipo, kwa sababu yeye pia limempata.
Ndio.
Lakini msanii mwingine aliibuka na kubeza kile ambacho alikifanya Mwanafa. Akasema kama anatafuta kiki hivi. Kama baba wa Bongo Flava, unaweza kuzungumzia vipi kitu?
Labda mimi nizungumze kwanza kummention huyu sio msanii gani amefanyaje, ila mimi nizungumzie situation ya Mwanafa. Mwanafa yupo kantini. Mwanafa kama alivyozungumza yeye mwenyewe alijihisi, lakini baadaye akaonekana kweli lazima awekwe kule kutokana apate matibabu yanayoendelea. Lakini mbali na hapo, katika watu ninaowahudumia au ninaoongea nao kila asubuhi au kuna mahitaji wanaohitaji, lazima mimi ndo nayafanya, kwa sababu walipowekwa karibu ninapoishi mimi kila muda. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo la msingi tuondoe hizi haki za Instagram. Unajua kuna maisha ya kuna watu nasema kabisa huyu anatafuta nafasi ya kuonekana katika Insta yake. Lakini kiukweli kabisa yule bwana yupo kule. Lakini na vile vile ukisikia yani jioni anaweza kwamba mimi mkubwa leo na mtu nipele kitoke kitu cha uji wa mchele na wapelekea chai ya iliki sio itengenezwa nyumbani. Yaani mimi ndio mtu wa kuwapelekea kule. Kwa hiyo sasa kama dokta mpaka anakuambia bwana kaa humu. Tena unakaa na wagonjwa kama mzima, dokta atakwambia ukakae mle. Kwa hiyo kuna muda mwingine tuame kwenye kutoaminiana, turudi kwenye ukweli zaidi. Lakini ni ukweli Mwanafa katika watu miongoni na yupo kule na salamu. Sasa ukiwa hutaki kuamini, unataka kuamini na nani? Ndio Mungu sasa atuonyesha kwamba basi amwamini, aminini sasa. Ndio mnavyosikia Mtanzania mmoja ameondoka. Hatuamini tena bado tu, tuamini ugonjwa upo, tusitaniane, hakuna vitu vya kutania, lakini sio corona.
Sawa. Unaweza nikatoka hapa nikaja kwenye muziki.
Hamna shida.
Sawa.
Lakini kwa hiyo la msingi mimi naweza nikasema kwamba tujifunze kusema asante. Kwa mtu yeyote tu, tujifunze kusema asante. Tukishajifunza kusema asante, basi hata haya magonjwa ya corona haya tumwambie Mungu asante kwa corona, lakini tunaomba utuepushie.
Sawa.
Sitaki tena. Mbona kama Hamna, sijapaniki, maana inaonekana kwamba nyinyi mnachukua content sana, alafu mnaenda kupata miera, sisi tunazidi pale pale. Mnataka kuja na kamera yenu siku ya kaburi tu.